Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametengua uteuzi wa aliyekuwa mjumbe wa kamati ya maudhui ya TCRA Zainabu Mwatawala kuanzia leo.
Taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imesema utenguzi wa Mwatawala umefikiwa baada ya waziri kujiridhisha kwamba mhusika amekiuka na kushindwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika sheria ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa kuwa na mgongano wa kimaslahi.
Na tuelekee mkoani Iringa ambako kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Iringa leo imeongoza wananchi wa mkoa huo katika mazishi ya mmoja wa askari polisi aliyeuawa na majambazi siku ya Jumanne usiku mkoani Dar Es Salaam.
Mazishi ya polisi Tito Mapunda wa cheo cha constable yamefanyika nyumbani kwake katika kijiji cha Makuka, kata ya Izazi, wilayani Iringa. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga na taarifa zaidi kutoka Iringa.
Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema serikali itahakikisha watuhumiwa hao wa ujambazi wanakamatwa na kuchukuliwa hatua, huku akieleza umuhimu wa wananchi kuhakiki silaha zao kwa lengo la kudhibiti matumizi mabaya ya silaha.
Watakamatwa na zile silaha zitarejeshwa. Wamechukua silaha mbili. Sambamba na hili, wale mliokuwa na silaha hapa ambazo hazina maandiko mzilete tu haraka.
Naye kamanda wa polisi wa mkoa huo Julius Mjengi amesema Tito amekufa kishujaa akitetea taifa lake na kutoa wito kwa askari kutorudi nyuma katika mapambano dhidi ya uhalifu.
Kifo cha askari huyu ambaye amekufa kishujaa inatakiwa kiwe chachu kwetu sisi askari tuliobakia kufanya kazi kwa ujasiri bila woga na kukabiliana na changamoto zozote za kiusalama katika mkoa wetu kwa nguvu zote, ili tutekeleze wajibu wetu ambao tumepewa na taifa wa kulinda raia.
Diwani wa kata ya Nzii Golden Mziba amemwelezea marehemu Tito kama mzalendo wa kweli na mchapakazi ambaye aliwahi kukaimu nafasi ya utendaji wa kijiji hicho kabla ya kujiunga na jeshi la polisi.
Pata masikitiko sana, lakini ndiyo kazi ya serikali. Vijana wetu wa hapa msife moyo, hiyo ndiyo kazi ya serikali. Asanteni sana.
Lakini anatenda kazi kwa uadilifu na ni mtaratibu. Nadhani huku huenda naye alilelewa vizuri, hiyo kidogo kwa mimi kama meja nimeliona ile kwa kijana kama yule.
Marehemu Tito alizaliwa mwaka 1990 katika kijiji cha Migori wilayani Iringa. Ameacha mke na watoto wawili. Na hii ndiyo safari ya mwisho ya Tito.
Oja, piga. Sasa, oja, piga.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.